Na kila sababu ya kumshukuru Mungu tena katika siku hii nyingine ambayo Bwana ametupa nafasi ya kuishi tungali bado tuko hai, tutaitukuza jina lake. Karibu sana katika mwendelezo wa somo letu la leo, na siku ya leo tutakuwa na mada inayozungumzia pesa imejificha wapi. Na katika intro chache ulizoziona hivi karibuni tulisema tutagusia na kuangalia pesa imejificha wapi, na leo tutaanzia hapo na tutaangalia kwa upana zaidi, tuone pesa imejificha wapi. Nikukaribishe na sasa tuweze kumwalika Roho Mtakatifu na Mwenyezi Mungu atupatie uwezo wa kutufundisha somo hili, kwa kuwa bila yeye hatuwezi chochote. Yeye ndiye mwenye nguvu na kutupa uwezo wa kufasiri mambo ya sirini na ya wazi, yanayoonekana na yasiyoonekana. Nikualike tuombe pamoja. Baba yetu mwema, rafiki yetu unayetupenda na unayetujali, ninakushukuru kwa kunipa nafasi dakika hii chache. Dakika hii itakuwa maalum kwa msikilizaji wangu na mtazamaji katika kujifunza baraka ulizotupatia, baraka za afya, uchumi katika maisha yetu. Tunapokaribia kukungoja unapokuja tena kufunga historia ya dunia, tusaidie kuelewa mambo muhimu ya kufanya tungali bado tupo katika dunia hii. Uwe nasi, maana tumeomba kupitia jina lipitalo kila jina, jina la Yesu Kristo. Amen. Ni matumaini yangu kwamba wewe sasa ni mzima wa afya na Mungu amekupa afya njema, na wewe kama ni mgonjwa, ninakuombea kwa Bwana Mungu akupe nafasi ya kuwa hai na kuendelea kuishi katika ulimwengu huu na kupata fursa mbalimbali ambazo Bwana amekupatia kingali bado uko hai. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa safari ya kuendelea mbele kutafuta uso wake na kuangalia yanayohitajika. Kabla dunia hii haijafungwa na mlango wa rehema hujafungwa, tuna kila sababu ya kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu uchumi na hasa katika muktadha wa kibiblia. Na leo tutaangalia katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 na ule mstari wa kwanza. Nami nitasoma kwa kuwa kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni moja ya vitabu ambavyo kila mmoja anahitaji kujifunza na kumfunua Mungu jinsi alivyo katika maisha yake, ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Na siku ya leo tutaanzia hapo kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na ule mstari wa kwanza. Nikukaribishe katika maandiko matakatifu. Biblia inasema kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Namba 2, na baraka hizi zote zitakujiria na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Aya ya 3, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako. Aha. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika gara zako na mambo yote utakayotia mkononi mwako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Mstari wa mwisho na aya 9, Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuwa pia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Fedha imejificha wapi? Limekuwa swali kubwa gumu ambalo tumekuwa tukijifunza na kupata uelewa na kukuta kama hakuna majibu kwamba pesa imejificha wapi. Mane, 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 pesa imejificha wapi? Pesa haijawahi ondoka kwenye sayari hii dunia. Nimekwisha kutangulia kusema haijawahi ondoka kwenye sayari hii dunia, baada ya dhambi na kabla ya dhambi, haijawahi, kwa sababu haihitajiki huko. Pesa iko wapi? Kazi yako ni kujua katika somo la leo Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kimetukumbusha mambo ya msingi sana katika hotuba ya mwisho ya Musa kwa wana wa Israeli kabla ya kuingia katika nchi ya Kanaani. Katika sura ya 28 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura hii ya 28 mstari wa kwanza, tunaona kuna mambo makubwa yamezungumzwa hapa. Baraka za utii. Baraka za utii. Utabarikiwa uingiapo, utokapo. Kapu lako la kukandia unga, gara zako zitafurika. Sasa kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 kinaeleza kwa mambo machache kwa muhtasari. Baraka zinakuja kwa sharti moja tu, utii kwa Mungu. Naomba ujue tu hii kodi mapema kabla hatujaendelea mbele. Huko mbele tutajifunza mambo ya financial intelligence, ufahamu wa juu wa kifedha kuhusiana na fungu hili la kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Utii ndio ufunguo namba moja wa baraka. Ili baraka ziweze kufunguliwa katika maisha yako, cha kwanza ni lazima utii kwa Mungu, kwa Mwenyezi Mungu. Kama hauna utii kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu, usitegemee baraka katika maisha yako. Kodi namba moja ya kupata fedha ni utii kwa Mwenyezi Mungu. Mungu yuko tayari kutupatia mibaraka. Anasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo, kwa kila nyanja zote utabarikiwa. Tuko pamoja? Kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kinasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani. Ndipo hapa mimi huwa nagombana na watu kadhaa ambao wanafikiri baraka ziko mjini tu. Mahali popote Mungu ameahidi kutoa baraka, hapo ulipo kijijini, hapo ulipo mjini, popote, sijui panaitwa kwenye kona, mahali ambapo panaonekana hapana fursa, fursa zipo. Ndio maana nimekwisha kuzungumza, usitafute fedha, pesa itakuua. Pesa ipo, kwa sababu utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini, utabarikiwa uzao wa tumbo, watoto, yani ni vizazi. Kadri vizazi vinavyoendelea ni mibaraka tele. Lakini pia amezungumza katika mifugo, kama utakuwa umejikita katika mifugo, watu walioko kijijini, mjini, shughuli za ufugaji utakapozifanya tu zitabarikiwa. Kodi namba moja, utii kwa Mungu, kwa maagizo yake. Katika kuingia na kutoka, maisha yako ya kila siku utabarikiwa. Mwandishi anajaribu kueleza katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hiyo ndio kodi namba moja ambayo hutakiwi kuikosa kwenye maisha yako. Katika kuingia na kutoka, yani wewe mibaraka inakufuata kila unapoingia. Ushindi dhidi ya adui, Mungu atawalinda na kuwapa ushindi. Hata kama utakutana na chuma ulete katika biashara yako, utakutana na changamoto ya mashetani, watu wanataka kuiba pesa zako, kekundu, Bwana ameahidi kuleta ulinzi, atawalinda maadui. Anasema watatokea, watakuja njia moja, watatoka kwa njia saba. Mambo haya yamezungumzwa katika namna ya kukubariki. Yaani ukitii maagizo ya Mungu hakuna chochote. Hii inamaanisha kwamba hakuna chochote ambacho Mungu hatapitisha baraka zake. Ulinzi utakuwa kem kem mbashara katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu anasema atabariki gara, yani akiba. Yaani hii inahusisha ustawi wa kiuchumi kabisa moja kwa moja. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba baraka za kazi, baraka za kufanikiwa zipo katika kutii kanuni za Mwenyezi Mungu. Bila kutii kanuni za Mungu hakuna mafanikio. Unajua kuna wakati umekuwa ukiomba Mungu akupatie hali nzuri za kiuchumi, lakini umesahau ya kwamba unaishi nazo hizo baraka. Unajua kuna maombi mengine Mungu anatushangaa, hawa watoto kama wangeelewa, wangefungua fikra. Changamoto ni kwamba hatujafungua fikra. Fikra. Kwa hiyo Mungu atusaidie kuelewa mambo muhimu ambayo Mungu ametazamia kutuonyesha katika maisha yetu. Fedha imejificha wapi? Fedha imejificha wapi? Ingawa neno fedha katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9 halijatajwa moja kwa moja katika mistari ya kwanza hadi ule mstari wa 9, lakini dhana ya fedha ipo kwa njia ya baraka za kiuchumi. Njia ya fedha ipo katika mafungu haya ambayo tumeweza kuiangalia.